Zote ukitaka kitu cha thamani ni lazima ukubali kwamba utapata tabu, hauwezi pata raha, ni lazima utapata tabu. Fakulli murtaji maali al-umuri min ghairi ijtihadin rajauta almuhala, mwambie yule mtu ambao kwamba anataka mambo ya juu bila kujitahidi, unatarajia kitu ambao kwamba hauwezi pata. Kwa kiasi ya juhudi yako na bidii yako utapata kitu cha juu. Na anayetaka mambo ya juu ni lazima ajinyime usingizi, akeshe. Ndio wengine wenye hekima wakasema, man ibtaada anil wisada iktarabat lahu alqiyada. Man ibtaada anil wisada iktarabat lahu alqiyada, atakayeketi mbali na mto pilo, basi huyu yuko karibu kuwa kiongozi. Waman akthara an-nawm sabaqahu alqaum, man akthara an-nawm sabaqahu alqaum. Ukikithirisha kulala sana watu watakutangulia. Waman lazima ar-riqad hurima al-murad, na mtu ambaye kwamba kila wakati yeye amelazimiana na bedsheet na kitanda ameharamishiwa kufikia malengo yake. Walqimma asasuha qum, qimma ni kilele cha juu, asili yake ili ufike kilele cha juu ni qum, kwanza uinuke ndio uweze kufika. Kwa hiyo lazima watu wafanye bidii, na hakuna kitu ambacho kwamba watakikana ukifanyie bidii zaidi kushinda elimu. Jiamini na ufanye bidii.
Nairobi kumekucha sasa, ni zama Nairobi, ni ile tamasha kubwa la Tunu ya Kheri msimu wa tatu. Taasisi ya Together We Can chini ya Sheikh Muhammad Bahero wanawaletea tena Tunu ya Kheri msimu wa tatu.